Kwamba katika kota hii ya kwanza ya Julai Septemba mwaka 2022, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar imebahatika kupata bahati ya kukusanya makusanyo makubwa zaidi ambayo katika historia ya mamlaka haijawahi kupatikana. Makusanyo yenyewe ni angalau kufika bilioni 6.7, ikiwa ni ongezeko la asilimia 96 kwa mwaka la ukusanyaji wa mapato. Hii ni jitihada ambayo iliyofanywa na viongozi wetu. Mafanikio haya hayakuja tu bure bure, isipokuwa kulikuwa kuna jitihada mahususi zilizofanywa na viongozi wetu wakuu, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi katika filamu ile ya Royal Tour ambayo walielezea vivutio mbalimbali vya utalii vilivyokuwepo Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Pamoja pia na Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kufanya jitihada mbalimbali za kufanya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar kuendana na hadhi zaidi za kimataifa, ikiwemo kutupatia kampuni za kitaalamu kama vile kampuni ya Segap inayojishughulisha iliyobobea katika uendeshaji wa viwanja vya ndege, ambayo imeleta wataalamu wake hapa, inashirikiana na wataalamu wa mamlaka ya viwanja vya ndege katika uendeshaji wa shughuli za kila siku za uwanja wa ndege. Lakini pia tumebahatika kupitia matokeo chanya ya filamu hii ya Royal Tour, kumebahatika kupata ongezeko la watalii. Kabla ya corona mwaka 2019 tulikuwa tuna wageni katika kota kama hii, ilikuwa tunakaribia wageni 400,000 na kitu.